Wakati Musa anaambiwa na Farao, unataka kwenda huko unakotaka kwenda, unakwenda na nani? Musa akatoa orodha ya watu ambao atakwenda nao. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 ule mstari wa 9, Musa akasema, akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Sikukuu. Nitaeleza vizuri habari ya sikukuu kesho, lakini nataka nikuonyeshe hili. Familia ya Mungu nyakati zote inapofanya maamuzi ya kwamba wanataka kutembea na Mungu katika maisha yao, tunapaswa kuvuta pamoja. Kama ni baba au mama, twende pamoja. Hapo uwepo wa Mungu utakuwa unashamiri katika familia hiyo. Kama ni watoto, hali kadhalika. Tunapoamua kuwa watu wa kiroho, hatupaswi kumwacha yeyote nyuma. Taifa la Yuda ambalo Mungu alikuwa amelipa dhamana kama kiongozi ambaye ataongoza maisha ya watu wake, Yuda ikafika mahali wakatanga mbali, wakamwacha Mungu. Na ndipo Mungu akatuma Wafilisti kwa njia ya kuwarejesha kwa njia viboko katika utumwa wa Wafilisti kwa miaka 40, wakiwa wanawatumikia Wafilisti, hawana maamuzi ya kufanya. Sasa kitabu cha Waamuzi sura ya 14, tutaingia kuisoma leo sura yote. Waamuzi sura ya 14. Jana tulipokuwa tunaangalia sura ya 13, hususan ule mstari wa 22, 24, nianzie 24 pale. Waamuzi 13:24. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Mtoto mwanamume amazaliwa, jina lake anaitwa Samsoni. Alafu mstari wa 24 anasema Roho wa Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dan, katikati ya Sora na Eshtaol. Roho Mtakatifu. Miaka 40 ya pili kutoka jangwani, wakiwa watumwa sasa wa Filisti, anazaliwa kijana anaitwa Samsoni. Baada ya miaka 40 dhidi ya makucha ya Wafilisti. Alitabiriwa kijana huyu kwamba atazaliwa, na mwanamke yule akapewa kazi kwamba usimpatie hiki na hiki, asinywe divai, wembe usipite kichwani mwake, alafu tena huyu usile kilicho najisi. Mama akasikia maelekezo, akapewa kazi yake ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, ni mnadhiri wa Mungu. Kazi yake atawaokoa Yuda dhidi ya makucha ya Wafilisti. Jina Samsoni manake nini? Kwa Kiebrania Shimshon. Shimshon maana yake Elitosani, mwana mdogo. Kwa lugha rahisi, kwa kuwa ni mkombozi, tungesema ni mwokozi mdogo ambaye anafanya kazi ndogo katika eneo dogo la jiografia ya dunia. Yesu alizaliwa kuwa mkombozi wa dunia. Samsoni anazaliwa kuwa mkombozi wa Yuda. Wote wanafanya kazi ya kuokoa. Wote wana utume. Utume wa Yesu ni kwa ulimwengu wote. Utume wa Samsoni ni kwa eneo dogo katika dunia yetu, katika nchi ya Israeli, dhidi ya makucha wa Filisti. Lazima Yesu awe na nguvu zaidi ya Samsoni ya kumshinda Ibilisi, maana eneo lake la kazi ni kubwa zaidi. Samsoni alipewa nguvu na Roho Mtakatifu akaanza kumwandaa, kama Yesu alivyochukuliwa kwenda jangwani kwa siku 40 akiwa funga usiku na mchana, akiandaliwa kukabili kazi yake. Halikadhalika Samsoni anapoanza kazi, Roho wa Mungu anamchukua, anampeleka katikati ya Maendedan na Shora na Eshtoli, ili ya kwamba atengenezwe kwa ajili ya utumishi. Roho Mtakatifu walifanya kazi kwa Samsoni, Roho Mtakatifu alifanya kazi kwa Yesu. Akaanza kumfundisha mbinu za kushinda vita. Kama Paulo naye alivyoongoka akaenda katika jangwa la Arabia kwa miaka 3.5, Samsoni hali kadhalika. Nikajifunza jambo moja, kwamba mtu yeyote ambaye anatamani kuwa mtendakazi pamoja na Mungu lazima aingie katika chuo maalum cha Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kujiweka wakfu, ili afae katika utumishi. Kitabu cha Waamuzi 14 ule mstari wa kwanza. Je, mtoto amekwisha zaliwa. Samsoni, maandiko yanasema akateremkia Timna, akamwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Filisti. Hivi naona utume huwe? Ametumwa kwenda kuangamiza Wafilisti. Maandiko yanasema Samsoni anashuka anaelekea Timna, alafu anapofika anaona binti wa Kifilisti, mwanamke huko Timna. Hii ni habari mbaya kwa kijana ambaye ameacha mwelekeo. Anaanza kupoteza nguvu za Mungu, anateremka kuelekea Timna. Na neno naposema akateremka kwa lugha rahisi ni kwamba akashuka kiroho, tamaa ya zinaa ikaingia, akatamani wanawake walioko nje ya kanisa. Ule mstari wa pili anasema kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Yaani sio hiari mama. Kumbuka ni mtoto wa pekee na ni mtoto wa uzeeni. Ni kama vile mnavyosema ukitaka watoto waharibike, wale watoto wako wapeleke kwa bibi yao, alelewe na yule mzee. Ataharibika kwa sababu atadekezwa. Hatalelewa kama mtoto, atalelewa kama mjukuu. Mwacheni mjukuu wangu. Mwisho mtoto ataharibika. Sasa Samsoni analelewa na bibi ambaye amempata mtoto uzeeni. Kwa kila kitu anamuona kama mboni ya jicho, anaangaliwa, chochote anachokitaka anapewa tu, maana hakuna makatazo, maana ni mtoto wa uzeeni, tena mtoto wa pekee na mtoto ambaye ni wa mwisho. Samsoni, sikiliza. Roho akamgusa Samsoni kwa mara hii, akasema, akauliza ushauri kwa wazazi, akaacha, akapanda. Samsoni, usishuke tena. Lakini amefika, anadai kwa wazazi, nimemuona binti mzuri huko chini, nipatieni nimuoe. Na anadai. Sasa sikiliza, ule mstari wa 14 wa 3 anasema, ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke katika mmojawapo katika ndugu zako, katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akawaambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Full stop. Kusuka ama kunyoa. Yaani sina mjadala baba, nilikuja kutaka tu ushauri, ila maamuzi nimeshayafanya. Yaani kama ni kijana wako anakuja, unaona ana marafiki wabaya, na huyu rafiki unajua atampotosha, huenda anavuta bangi, ye anasema usinichagulie rafiki, baba mimi ni mtu mzima na akili. Sikiliza wanangu, sisi ni wazazi, tumeona shida hapa na pale. Acha. Wazazi wanabeba jukumu kubwa sana kwa watoto wao. Kila nyakati tunapaswa kujihoji, njia ya mtoto wako iko wapi? Marafiki gani ambao umewaamini kuwa na mtoto wako? Mtoto anadai kwa nguvu, mnipatie nimuoe. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe umkate. Lakini sikiliza, huo ni msemo wa Waswahili. Utakapompa wembe, sio swala tu kwamba utamkata yeye, hata na wewe kama baba na mama utakukata pia. Sikiliza, Wazazi wanaojua ukweli wanajaribu kumuonyesha kijana wao, mwanangu, katika kabila la Dani, katika jamaa yangu Dani hawa, je, hakuna mwanamke ambaye anapendeza? Akasema wale wote kwanza ni wavivu. Basi ondoka nje ya Dani, nenda kwa Yuda, nenda kwa makabila mengine ya Israeli, nenda kaone ndani ya Israeli makabila 11 yaliyobaki. Akasema hawa Waisraeli kwanza ni wavivu sana, wapendi kulima. Ndivyo vijana wanatoa sababu za msingi wanazoziona za msingi anapotaka kwenda nje ya kanisa. Hakuna mchungaji. Yaani ngoja nikwambie mchungaji, mimi mchungaji, kuna yani ningeolewa na vijana wana ambaye mchungaji. Hey. Yaani ingekuwa ni hivyo mimi ningeshaolewa siku nyingine, lakini wana tabia mbaya, ni wachafu, hujawahi kuona mchungaji. Sawa, kuwa wachafu wote wameoza. Kila mmoja anayemtazama anamuona kana kwamba ana miguu ya kushoto. Yaani kwake haoni aliye sawa. Anaona ana changamoto. Sikiliza. Kisa cha mwana mpotevu ukisoma katika Biblia kinafanana na Samsoni. Ukisoma kwa makini, baba wa mwana mpotevu alimuonya sana mwanae kwamba mwanangu, sikiliza, hapa nyumbani umekosa nini? Akasema, baba, nimechoka, kila saa tuamke tuombe, kila saa tusome Biblia. Mimi nataka, nimeshakuwa mtu mzima, nipatie iliyo sehemu yangu niondoke nikatafute maisha. Baba akamsihi sana. Mwisho baba akamwambia, basi mwanangu nenda. Ila yule baba alikuwa Mkristo. Mtoto alipoondoka, kitabu cha Christ Object Lessons enyewe anasema baba alitazama njia aliyoiendea mwanae, alifuata katika hatua zote mpaka anapotelea katika milima ya Palestina, akizama mabonde ya milima. Lakini bado baba usiku na mchana aliendelea kumwombea mtoto wake kwamba Mungu, naomba fungua njia, kama ni zile mali zinampotosha zifanye ziishe, ili mwanangu nimpate, hata kama iweje, tafuta kiboko chochote apate kuchapa, arejee hapa nyumbani nimpate mwanangu. Siku ya siku ile mtoto mali zikaisha. Maana Biblia inasema kwa majibu ya baba yake na mama ya baba yake, njaa ikaja mahali hapakuwa na njaa. Ilipokuja njaa, mtoto akafilisika, mali zimeisha, marafiki wamemkimbia, hana kazi tena. Anarudi sasa akiwa mbali. Baba akajua ile siku ya maombi yangu kujibiwa ni leo. Akatazama kwa mbali. Biblia inasema angali akiwa mbali anamwona mtoto wake anakuja, anawaambia yule ni mwanangu. Hakuna aliyeamini, maana alivyoondoka kwa mikogo hapo nyumbani hawakuamini kwamba atakanyaga tena kwa maneno machafu. Samsoni anasema nipatie nimuoe, na ananipendeza sana. Ameshaka kivumishi cha sana, hakuna mjadala baada ya hapo. Ukiendelea kumuuliza atakwambia sana sana, utampataje tena baada ya hapo? Fungu la 4 anasema, maandiko yanasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akawangurumia. Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake alivyofanya. Madai ya mtoto yanawafanya wazazi nao washuke kiroho. Wanakwenda chini hatua kwa hatua. Mtoto amekuja kudai, mama, shuleni tumeambiwa kesho kuna hatua na kesho ni Jumamosi, na baba anataka kwenda, wenzangu wanaenda, na baba anaridhika, analipa tua ya mtoto ili mtoto asafiri na sabato yake. Anakwenda huko akikanyaga sabato, hana acha ibada kwa sababu anatekeleza madai ya mtoto. Wanampenda sana, wanampenda sana. Baba, mama, na mimi nitakwenda saluni nitengeneze kama mwenzangu yule. Mwanangu acha wewe ukikua staki, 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 sili.
Na mzazi anashuka naye, anatoa fedha ili mtoto akakaangwe naye, hivyo hivyo hatua kwa hatua. Baadaye mtoto anaanza kuchagua nguo za kuvaa. Mama, nataka ninunue suruali kama nani hii. Nimeona jinsi nzuri amevaa mwenzangu, nzuri ile mama ni nzuri, ukienda kukimbia wala nguo haifunuki. Hivyo hivyo. Hatua kwa hatua na kwenda hatua kwa hatua. Mtoto anazidi kuifanya familia inashuka, maana mtoto kila dai analodai anapewa, hata kama ni jambo baya. Baba na mama wanampenda sana. Na ndiye, mwacheni mtoto wangu, mwacheni binti yangu. Hiyo lugha hiyo, mama, iko siku utalipa gharama. Samsoni sasa anaongoza wazazi kwenye anguko wote. Wanashuka kwenda kwenye nchi ya maadui, katika nchi ya Timna, kwenda kulipa mahari ya mtoto ambaye ameamua kuliacha kanisa, anakwenda kufungamana na wasioamini. Wakapita katika mashamba ya mizabibu, simba akanguruma. Samsoni akasema, nikishawaambia hapo wataahirisha. Tumeona hata Mungu amekataa mpaka simba amenguruma. Akanyamaza kimya, akatulia. Akamtazama yule simba, akamshika, mtia makwenzi, kamnyonga, mweka hapo. Zuia nini, utamtishia babangu ili wakimbie, toka hapa. Akaendelea. Yaani Mungu anatuma hata alama za kuonyesha kwamba hiyo njia baba na mama mnayoendea na wewe kijana sijaikubali. Ila Biblia inasema akaficha hilo jambo kwa wazazi. Alafu akaruhusu wazazi wametangulia mbele, baki wanatembea tu puchu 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 puchu, wanashuka. Kinachowashusha ni mtoto, kwa kuwa ana madai. Mwacheni mtoto wangu. Mwacheni na yeye ni wakati wake. Sikiliza. Maandiko yanasema Samsoni alizidi kujiingiza ndani ya kambi ya adui. Gereza liko wazi, mateka hawataki kutoka kuwa huru. Samsoni hana kitu mkononi, anashuka kuelekea Timna, hana neno la Mungu tena, hana Biblia, ni kijana sasa, anakwenda hatua kwa hatua. Ule utume aliotumwa ameacha kutekeleza, anafunga nira na wasioamini. Mstari wa 7 Biblia inasema akashuka. Mstari wa 7, basi akateremka na kuzungumza na huyu mwanamke, naye akampendeza Samsoni namna gani sana, humwambii chochote. Hapo ukimwambia kijana ama kama mimi mama nakunywa sumu na kufa mimi najinyonga. Na sasa jamani, sasa mtoto atajiua, ameshasema. Unajua tukicheza atajiua kweli. Hivi wewe kumfungia nira na Wafilisti na kufa, kipi bora? Maana vyote ni vifo tu. Hiki kimoja ni kifo cha kiroho, hiki ni kifo cha kimwili. Sasa ungechagua kipi? Cha kimwili ama cha kiroho? Sikiliza. Mama yetu anasema mpelelezi ndani ya kambi. Bwana ana maelezo waziwazi katika neno lake kwa watu wake kutojiungamanisha wenyewe pamoja na wale ambao hawana upendo wake na hofu mbele zake. Watu hao wataendelea kupata kutoka kwa wanawake au waume wa cha Mungu upendeleo fulani ambao utajumuisha bila kujali mahitaji, yani madai ya Mungu kwa kanisa, kwa mcha Mungu ambalo amefungamanishwa kwalo. Mke wa kidunia au rafiki wa kidunia ni kama mpelelezi ndani ya kambi ambaye atatazama kila nafasi kwa kumsaliti mtumishi wa Kristo, kumwanika wazi kwa mashambulizi ya adui. Hiyo ni Signs of the Times, September 27, 1910. Kwamba shetani anapokuona unaimba kwaya vizuri na ni solo mzuri sana, anakutumia marafiki ambao si wa Kristo. Alafu anakuja na Range Rover, Anakuja gari nzuri. Dada samahani, naomba nikupe lift. Samahani, nawahi tu nitaki. Samahani, najua na mimi kuona hapa kanisani kwa naimba, nimepita mkono mazoezi na kukimbia tu mara moja hapa, nitakuacha. Naelekea tu nje ile ya nyumbani. Ameshajua unakaa wapi. Na mnaanza urafiki. Mpelelezi ndani ya kambi anatafuta upenyo tu alafu aingize taa chini chali. Hiyo solo inaishia hapo hapo. Ni kijana mwaminifu ndani ya kanisa.
Anakuletea mabinti ambao wewe unapotazama wengine kwenye kwaya ndani ya kanisa unaona wote ni wavivu, hawafai. Kumbe lengo lake akuchomoe ndani ya kanisa, akupeleke katika kuta za adui, akuingize gereza ambalo hutaweza kutoka. Ni binti anaolewa. Ama mimi mchungaji mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji, huyu kaka ananipenda sana mchungaji. Ni kweli hajamwamini Yesu. Nikisema hajamwamini Yesu umeelewa maana yake? Hajamwamini Yesu. Nikaambia, lakini kwa nini usiolewe hata na Mkristo mwenzako huyo hapa? Ama mchungaji, wana tabia mbaya, yani unaona hapo hawa wote wameshanitongoza wengi sana, nimewakatalia. Huyu kijana tangu tumeanza urafiki hajawahi kuniambia chochote. Na tena ameniambia mchungaji hivi, kila mtu atabaki na imani yake. Nikamwambia rafiki, sikiliza, usicheze na shetani. Akamwambia mbona mama aliolewa na dini nyingine na si mpaka leo tuko ndani ya kanisa. Kama mama yako ni mama yako, usidandie lift ya mama. Hakunielewa. Hey, binti amekazana ta akaolewa. Ikapita miaka kadhaa nimehama. Baada ya miaka 4 kurudi, siku moja namuona kwa mbali. Alikuwa mwimbaji wa kwaya, aliacha. Alikuwa anakaa mbele kwenye kanisa, sasa anakaa nyuma, benchi la nyuma. Kumtazama uso umevutika. Hanisogelei tena kunisalimia. Nikajua tayari nilichokionya sasa kimetekelezea. Mwanamume alipomuoa, we ubani kama kawaida ndani ya nyumba, udi kama kawaida, utamwambiaje? Akifanya chochote huna uwezo. Kwa hiyo kama akiamua kupika nguruwe utapika tu, na hutaki kupika ataleta watu wa kumpikia hapo. Ulikubali boga na maua yake. Ni mpelelezi ndani ya kambi. Huyu Samsoni amekwenda. Biblia inasema walipomaliza, Biblia inasema mazungumzo yameisha. Maandiko yanasema mstari wa 8 hapa anasema kisha baadaye akarudi kumtwaa. Sasa sio rafiki tena. Akaamua kumtwaa. Akaamua kumtwaa. Na akageuka, kisha baadaye akarudi ili kumtwaa. Na akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama nyuki wengi walikuwa ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatwaa asali mkononi mwake, akaenda zake huku akila alipokuwa akienenda. Akafikiria babaye na mamaye, akawapa, nao wakala, lakini hakuwaambia ya kwamba ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Kwa nini hakumwambia? Wayahudi ni desturi, huruhusiwi kula kitu kilicho nini? Najisi. Hata mzoga wake usiguse. Kwa mtoto ameona asali kwenye mzoga wa simba, na simba kwa Myahudi hawali simba, maana simba ni mnyama najisi. Akachota ile asali, akaanza kuila, akaibeba asali mikono mingine, akampelekea baba na mama. Mama wajinga wazembe wanapokea, hawamuulizi mwanangu umeshamba la mizinga tangu lini? Hawa asali umetoa wapi? Wakapokea, mwanangu. Wanalamba mikono yote, wakalamba. Sikiliza, lamba utaona shughuli. Asali kwenye mzoga wa simba. Simba angurumae anatoa asali. Asali huwa inapotengenezwa inatengenezwa na nyuki. Wana miba, wana mishale, wanaua. Siku moja kuna kisa kilitolea, siku ilikuwa ni Shinyanga, siku ni wapi? Bwana mmoja aling'atwa na nyuki. Nyuki wengi sana wakamng'ata mpaka akafa. Nikamuuliza daktari mmoja, mtu ameng'atwa na nyuki, nyuki wanauaga ama ndio wanaua? Kwa nini? Yule bwana aling'atwa na nyuki zaidi ya 100. Kumbe kwa kung'atwa ile kuchoma mishale, damu yake ikawa diluted na nini? Na sukari. Ndicho kilichomuua. Damu haina oxygen tena, akafa. Sasa Samsoni amekwenda kuchota asali kwenye mzoga wa simba.
Nguvu ambazo Mungu alimpatia aweze kuangamiza Wafilisti, anatumia kwa manufaa yake kutafuta mambo yake binafsi. Yaani ile karama na uwezo Mungu amekupatia, badala kufanya ufalme wa Mungu ustawi, unatafuta kunufaisha mambo yako. Leo imefika mahali karama ya kuhubiri pasta inauzwa. Mtu anaalikwa kwenye effort, anamwambia mnaniacha achaje? Kabla sijaondoka mnipatie kitu kidogo kwanza. Apewe 500,000, milioni kama karama ni kubwa sana. Imepata umaarufu sana. Alafu hatimaye ndipo akifika akatiwe kingine. Kwa waimbaji wamefika mahali karama ya kuimba imekuwa ni bidhaa adimu, imekuwa ni bidhaa ya kuuza. Binti akishajua na solo, kijana akijua na solo, ama mimi nitaimba kama solo, siimbi tena kwaya. Anajitoa kwenye kwaya. Kwa nini? Maana ile pesa haitatutosha wote. Atoe CD yake, azindue, apate pesa milioni, aliko kwenye makongamano. Sasa amekuwa maarufu na matokeo yake huwa hawabaki salama. Maana ulipewa bure, toa bure, sio manufaa yako. Alo, mpo umeondoka? Nataka kusema hivi, ukifika mahali unamdalalia Mungu karama zake, umekwenda kilomita nyingi. Samsoni amefika mahali ile nguvu alizopewa kwamba utume wako kawaue Wafilisti, sio kuoana nao, amegeuza anaua simba ili atekeleze mipango yake. Samsoni umeenda mbali, umeenda mbali. Ndani ya mzoga anakula asali, mama anapokea, wanakula. Sikiliza, binti mmoja kuwa anatembea na vijana, alafu hatimaye anapata pesa, analeta zawadi hapo nyumbani. Binti mdogo hana kazi, mama ananunuliwa nguo, alafu ile binti akawa rafiki na baba yake sana. Mama hakujua pia, kumbe baba mtu amefika hatua anatembea na binti yake. Asali ya nje huko, baba anasema nisiwaachie vijana waifaidi, hata mimi niifaidi. Mama hajui. Mama akiwa anapewa ile zawadi anakula matamu, matamu ya binti, hamoji. Kumbe binti amekuwa Concord. Unaelewa maana ya Concord? Hawezekani. Ameamua kumchukua mpaka na baba yake. Mama anapiga kelele na kugundua dalili dalili. Mama ilibidi atoke ndani ya nyumba, binti abaki. Ndoa ilivunjwa kwa sababu mama alikuwa na faidi matamu ya mtoto bila kujua kwamba pana siku yatakunyonga na wewe pia. Samsoni, wazazi hawa wameacha imani yao, wanakula mizoga, wanakula vitu ambavyo vimetoka katika vitu haramu bila kujua. Kumbe hawajui wanakula roho ya mtoto wao. Samsoni, ulishuka vizuri, umepanda kwa mara ya pili, usiende tena mara ya tatu. Kwa mara ya tatu hakuna kwa Yesu. Umepanda juu, ufuate msalaba wa Kristo, usigeuke nyuma tena. Huko nyuma kuna mizoga ya simba, huko nyuma kuna nyuki, watakumaliza Samsoni. Sijui kama ananielewa. Mstari wa 9 wa 10. Basi babaye akamteremkia huyo mwanamke, Samsoni naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi ikawa hapo walipomuona wakamletea wenzie 30 wawe pamoja naye. Samsoni akawaambia, mimi nimewategea ninyi kitendawili, kama maweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitambua, ndipo hapo nitakapowapa mavazi 30 ya kitani na mavao na mengine 30. Lakini msipoweza kunionyesha, ndipo hapo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi kumwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukusikia. Akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoa chakula, Katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Kitendawili tega, niambieni. Kijana, hivi ndicho alichotumwa kutoka mbinguni hicho. Kuzungumza na Wafilisti, kutegana vitendawili, ndio utume uwe. Yaani kijana Mkristo amefika mahali baada ya kuwafanya watu wamuone Yesu, anakwenda kutega vitendawili vya michezo. Jana timu imeshinda hii bwana, mabao tumewapiga sana. Hiyo ndio utume huo. Watu baada ya kumuona Yesu wanaona mpira. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Hebu sikiliza. Baba kanaswa, akashuka na yeye, wakalipa mahari. Karamu kwa siku 7. Hebu piga picha, kama karamu siku 7, kuna ibada mpaka hapo. Kuna siku ya ibada hapo ndani yake. Kwa hiyo hata baba na mama na wao wako kwenye sherehe mwanzo mwisho, kuanzia siku ya kwanza ya juma, Jumapili mpaka Jumamosi, wako kwenye sherehe. Ni kwa wapagani, sherehe ya kipagani, kula, kunywa, kucheza. Haya ndio maisha. Maandiko yanasema wazazi wamenasa, mambo matakatifu yanakanyaga sasa. Amri za Mungu wanazivunja ovyo. Lakini chanzo ni mtoto huyu. Familia inasambaratika. Baada ya kwenda juu kwa ajili ya uzima wa milele, kwa ajili ya wokovu wa Yuda, Samsoni angalia sasa, ameoa mataifa. Sasa hali ya kiroho iko hatarini. Mpelelezi yuko ndani ya kambi, anatafuta fursa kumaliza Samsoni. Siku moja niliwahi kutoa kisa hiki, sijui ni wapi. Napenda kukitoa mara kadhaa hichi kisa. Nilikuwa pale Mwanza nikaonyeshwa vile vilima vile pale. Hichi kisa ni kwa ni nani alikitoa? Ni Pastor Bunga ni nani? Ngoja nikieleza utaniambia ni wewe ni nani. Sasa palikuwa na jambazi moja kubwa Concord ya pale Mwanza lililoshindikana. Sasa nakikumbuka hicho kisa. Hili jambazi lilikuwa natumia nguvu za giza kuiba. Walikuwa nasema akipita hapo mtaani kwenu, yani akipita hapa Ipagala hivi, pa, usiku lazima Ipagala pameibiwa. Yaani ukimwona mchana amepita hivi, yani anakagua leo niibe nyumba ipi, na lazima pataibiwa. Kwa hiyo polisi wakaweka mitego kila namna, ikashindikana. Miaka ya 80 huko mwanzoni huko. Matokeo yake wakahangaika, wakahangaika. Anakuwa kwenye baa kabisa, wanaambia yuko kwenye meza fulani, polisi wanakuja huko nje, wanaingia kwenye baa haonekani tena, ametoweka. Sasa sikiliza, wakasema dawa huyu tumvalie njuga. Wakamwandaa mpelelezi wa kike, wanawake. Wanawake hongereni sana. Bwana asifiwe. Mkiamua jambo lolote alishindikani. Sisi wanaume, mkiona mwanaume anakunyanyasa hujaamua tu. Unaweza kutuweka tu mfukoni dakika moja ukiamua kutuvalia njuga. Ukivaa komba tukaanza kutroti hivi, dakika chache tunasalimu amri. Sasa huyu wakamweka askari mmoja, wakamwambia baa anayepelea ni hii hapa. Dada akaingia kama mhudumu wa baa. Hana haraka. Akawa anakuja, ameshamuona ni yule pale, anaenda anamhudumia, anamwekea vile perfume vizuri, nani vizuri na kango kake na nini, dada yuko kazini. Alafu anamwambia, samahani, nikuongezee pia nyingine? Asa, hapana, inatosha. Unaweza kupata na wewe moja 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 baridi. Wanaambiana hivyo. Sasa basi, ngoja nitaagiza, ngoja nimhudumie mteja mwenyewe anakuja sasa hivi, ngoja niwekee hapo. Hivyo anakuja, anamsogelea, wakapendana. Shughuli ikaendelea. Basi sasa alienda mbali zaidi mpaka na mapenzi. Na hiyo ni gharama hiyo. Mapenzi yakafanyika. Wakawa wanalala guest. Na yule jamaa alikuwa janja, alimpeleka kule anakokaa nyumbani kwake. Nilikuwa nampeleka guest. Yule akaenda akampa mahaba moto moto. Sasa kumbuka yuko kazini. Mwisho yote akamwambia dia. Lakini sasa wewe usijenge nyumba. Sasa mimi nyumba ninayo. Nilibisha jamani swali leo. Nyumba ninayo. Wapi? Iko kule. Sasa tunatumia tunaharibu hela jamani. Sio tukakae huko huko. Basi kesho tutakuja tunaenda huko. Ameshaanza kumwamini sasa. Hivyo vichwa vibovu. Kwa hiyo wanaume kwa wanawake ni kama vichwa kama vya nini hivi? Vya kuku. Unaelewa kuku wale vichwa vilivyo vidogo. Ameshatekwa. Hajafahamu kwamba ni mpelelezi ndani ya nini? Ya kambi. Jamaa akampeleka.
Kapanda juu ya kilima pale mwanzo, vile vilima vile. Alikuwa amejenga nyumba katikati kule. Wakaanza kukaa pale siku ya kwanza, ya pili, akamwambia sasa hivi kazi yako ni nini? Anajaribu kumpeleleza. Mimi unajua sio hivi sio nini. Unajua mimi naogopa mara nyingi polisi, sipendi kukaa sana hapa, polisi wananitafuta mara kadhaa. Kwa nini? Akaeleza. Basi bwana, hamna shida. Akamwambia kuja kuuliza swali sweet. Amemkumbatia hapa, ameweka hapa, akamwambia ngoja nikuulize swali. Anamchezea chezea, kuuliza swali. Sasa kwa mfano akija hapa. Wakija hapa. Alafu wewe unafanyaje kuwatoroka? Akachukua mfukoni akatoa kitu fulani kadogo hivi. Akamwambia ukaona ka nilipewa na bibi yangu. Ukikaeka hapa mdomoni tu hivi, hata ukiwa hapo nioni. Akamwambia hebu nikaone. Jamani. Kwa hiyo haka tu, haka tu. Hey. Akamwambia sasa kama wakija sasa hivi, alafu mimi mwenzangu nitafanyaje? Sasa hamna, sasa hawezi kuja bana. Akambembeleza, akamweka kwenye mapaja. Jamaa likashikwa na usingizi. Akamsogeza, akamwekea mto tap. Akatoka. Wakati ule simu ni zile za kukoroga zile. 911. Alo, kazi imeisha, njooni haraka. Kale kadawa nako tayari mkononi. Njooni mara moja. Askari wakabeba Land Rover, wakapanda kwa spidi, wakaja. Hii wanaingia. Sasa alipoingia jamaa limelala. Shtuka yeye. Anaangalia mfukoni, binti anamfanyia. Anambia tayari shindi huu hapa. Jamaa akamkamata kirahisi. Kirahisi. Samsoni shujaa wa Israeli, mwokozi wa Israeli. Wafilisti wamemtumia mwanamke huyu. Sasa amekwisha mkamata. Mwanamume ana kazi tena, amebaki kutega vitendawili, na huko amepewa maadui 30 ndio marafiki zake. Sikiliza, wameshamaliza kazi. Ushujaa wote umeisha mbele ya mwanamke huyu. Ndipo Biblia inasema ule mstari wa 16, ikawa kwa siku 7 wakamwambia mkewe Samsoni, mbembeleze mmeo ili atuonyeshe hicho kitendawili, tusije tukakuteketeza kwa moto wewe na nyumba ya baba yako. Je, mmetuita ili mpate kuchukua mali yetu? Je, sivyo? Wanamtishia yule mwanamke. Mwanamke akaja kama yule mwanamke akaja, Samsoni, naomba niambie basi. Siwezi kuambia, hata babangu na mamangu sijakwambia. Mara ya kwanza akambembeleza, mara ya pili, mara ya tatu mwanamke akamwambia, sasa sikiliza. Sikiliza. Naomba nikwambie. Unadai unanipenda? Nakupenda sana. Sasa naomba chukua rambo, toka. Nasema ondoka sasa hivi. Unajifanya unanipenda, unanificha mambo. Sitaki. Toka kwenu, nenda kwenu. Ni mwanamume na maguvu yote limeishiwa. Nilikuwa nakutania tu sweet. Yaani ni hivi, yule ambaye mwenye nguvu vikatoka utamu, maana yake ni simba lilimuaga. Afu wale wanaotoa utamu ni nyuki. Umeelewa? Anaitwa asali. Umeelewa sasa? Ndio hivyo. Bali nilikuwa nakutania wewe, nikuache mtu kama wewe. Nitapata wapi handsome kama wewe? Jamaa akaenda kwa Megia akamwambia ni hiki na hiki na hiki, mwambieni. Jamaa alipoambiwa, sikiliza, anadaiwa sasa. Maandiko anasema, sikiliza, mstari wa 17, naye akalia mbele, huyo mwanamke akalia mbele ya Samsoni kwa siku 7. Wakati ulipoendelea wa karamu yao, basi ikawa siku ya 7 akamwambia, kwa sababu alikuwa akimsisitiza sana. Naye akawaambia wale wana wa watu wake hicho kitendawili, na watu wa mji wakamwambia siku ya 7 katika kabla ya jua kuchwa, ni kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Wakamjibu. Naye akawaambia, sikiliza, nimewagundua kwamba amkulima na mtamba wangu hamngetambua kitendawili hiki. Biblia inasema ikabidi aende akalipe. Kumbuka hana kazi huyu baba. Akaenda kwa chini Ashkeloni, akakamata watu, akawapiga, akapata mavazi 30. Akarudi akawalipa. Habari iko hapa. Kumbe nyakati fulani baba ndani ya familia anaweza akaleta maafa kwa sababu tu ya kucheza na vimada huko nje. Anaweza akaleta maafa kwa sababu yuko tayari atoe siri za Mungu. Maombi hayapo tena, analala kwenye mapaja ya wanawake, na matokeo yake nguvu za Mungu zinatoweka. Samsoni mwenye nguvu, raha zimemponza, wokovu wa Yuda uko mashakani, na sasa anakwenda kwa mataifa, anafunga nao ndoa. Napohitimisha, sikiliza. Roho wa Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkelon, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitoa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Lakini huyo mke wa Samsoni, yani ishie kwanza hapo. Hasira. Niseme habari njema ni hii. Roho wa Mungu akamjia Samsoni kwa mara nyingine tena. Ni mara ya pili. Samsoni, ondoka, mwache huyo mwanamke, utume wako hautafanikiwa. Kama si hofu ya mataifa, Samsoni ilimgharimu kutumia kilomita 36, akaenda mpaka Ashkelon, maili 23 kwa masaa 7 mpaka 8 kwa miguu, ili alipe gharama, la sivyo watamuua, maana hana pesa kulipa. Ni baba ameacha familia, ameenda pale, amegilibiwa na wanawake ba, amenunua, wamekunywa, sasa anatakiwa alipe bili, amekamatwa, yuko polisi, maana hana pesa, fedha za familia zimeisha. Lakini ni Mkristo, anasali, anafungiwa nira na wasioamini. Samsoni anatakiwa kulipa deni la uovu wake, maadui 30. Ndivyo ilivyo ndani ya kambi ya shetani. Wanasema hivi, ukitaka upate ushindi kwa ajili ya mtu mmoja anapoongoka kutoka kwa shetani, mpatie watu 6 mpaka 8 wawe marafiki zake, utaweza kumtunza ndani ya kanisa. Lakini shetani naye pia unapotoka nje na kuliacha kanisa na kuacha Ukristo wako, anakutafutia marafiki wabaya wengi ambao hawakupi pumzi ya kupumua, wanakuzingira. Hebu jifunzeni kwenye mambo ya baa. Walevi, mlevi anapokuwa ndo ameanza kunywa kwa mara ya kwanza, huwa anaambiwa anunue bia, wanamnunulia yeye, alafu wanazingira meza yote, wanamsindikiza mpaka nyumbani, wanakisha ingia mlangoni kwa amelewa, yuko chaka, wanambeba, twende, naona deka sana, wanampeleka. Maana wanamlea mtumishi wao, wanamlea mfunzi wao mpaka akomae. Akinywa bia 20 atembee bado kawaida. Kwa hiyo lazima aingizwe kozi hatua kwa hatua, anapewa marafiki wabaya. Hivi ndivyo ambavyo Samsoni alizingirwa na maadui. Biblia inasema hasira kali ikamwaka. Nimefanya upumbavu gani? Nimemwacha Mungu wangu, nimeshuka huku chini kwa watu wasiotahiriwa, hapa wataniua hawa watu. Angalia, Biblia inasema akamwacha mke mpagani huyo, akamwacha. Swali linakuja hapa, Samsoni, nafasi ya pili ya kuoa usiichezee tena. Huyu mwanamke mataifa uliyomwacha, kama huyu Roho Mtakatifu alikugusa ukawaka hasira ukamwacha kwa kuwa ni mpagani, maana atakuwa Samsoni huyu. Usirudie tena kwenda kwa mataifa, watakumaliza. Mungu amekupa nafasi ya pili, itumie vizuri. Kwa shetani nafasi, kwa Mungu nafasi ni mbili, kwa shetani ya tatu anakuua. Sikiliza, dhambi ya mke wa kidunia akaachana nayo, ni habari njema. Ole wako Samsoni, kama utarudia tena nafasi ya pili ukaitumia vibaya, gereza la dhambi ambalo umefikiwa nira na watu wasioamini litakumaliza Samsoni, na utume wa Israeli utakuwa umeishia hapo. Tazama, umefika mahali Samsoni, kwa kumuua yule, kwa kufika mahali kushuka katika mashamba mizabibu, utasabia yateketezwe, na mwisho wa yote Kristo Yesu atakosa mtu aliyemtuma kwa ajili ya ukombozi wa Yuda. Mbingu imekupa dhamana kuwa wakala wake hapa duniani, ili ubadilishe maisha ya watu, walio katika makucha ya adui. Samsoni, usifungiwe nira na watu wasioamini, maana hao Mungu amekutaka uwaite waione nuru yake, utoke gizani, uwatoe katika giza la dhambi, uwaonyeshe msalaba Kalvari. Panda Yuda Samsoni, elekea kule juu Hebroni, mahali ambapo utukufu wa Mungu upo. Toka huko chini kwa mataifa hawa. Pumziko lako Samsoni, panda na mizigo yako kuelekea Kalvari jioni ya leo. Mpatie Yesu mizigo yako. Umechoshwa na masumbufu ya huko Ashkelon na mahangaiko haya, Roho aliyekugusa, hasira kali ya kujutia dhambi ikakujia, ichukie dhambi milele. Ni dhambi gani ambayo inakugusa jioni ya leo? Unatamani Kristo Yesu akupatie ahueni, akupe pumziko, upande hatua moja baada nyingine kuendea msalaba wa Kristo jioni ya leo. Yaani ifike mahali umtazame Yesu Kristo ya kwamba umeniokoa na makucha haya na maadui hawa. Ninaomba Yesu unifanye nisirudi tena, unishike mkono Bwana, uniinue kutoka katika maovu yangu haya. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo unatamani katika kambi hili, Bwana akushindie, akupe ushindi kama Samsoni. Nyanyuka pamoja nami kwa miguu yako. Nyanyuka pamoja nami. Kumbuka Yesu Kristo yuko katika chumba cha patakatifu akifanya upatanisho wa mwisho. Huenda nimekuwa na karamu za ulafi nikicheza.